Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mashishi TV, natumai kwamba mzima wa afya. Karibu sana kuzifahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia ikumbukwe leo ni siku ya tarehe 27 siku ya Jumatano mwaka 2023 mwezi wa 12, watu tukiwa tumebakiza ni siku chache tu kwenda kuaga mwaka 2023 2024. Lakini pia yote kwa yote tunasema ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia inabidi umshukuru Mungu kwa kuweza kumaliza mwaka 2023. Lakini pia tumuombe sote Mwenyezi Mungu atupe kibali cha kuweza kuona mwaka mpya, mwaka 2023. Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii, nani amefanya nini ambacho kimeweza kufanya kifanye mpaka watu kiweza kupelekea kuzungumzika hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia natumai kwamba mzima wa afya, buheri wa afya. Mimi ni mzima wa afya, lakini kama una changamoto ya kiafya na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie shufaa na uwe unaweza kurejea ile yako ya kawaida kila siku ambayo huwa unaitumia kutafuta riziki yako ya kila siku. Lakini taarifa leo inaenda hadi kule na klabu ya timu wananchi ni Yanga Sports Club, ambapo inamuhusu kiungo wa Young Africans, huyu ni Pacome Zouzoua, ambapo ameweza kutoa neno lake mara baada ya kuweza kuitwa AFCON, ambapo hii imekuja mara baada ya kiungo Young Africans Pacome Zouzoua kujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast. Kwanza ameweza kuishukuru Yanga kwa kuweza kumbeba mpaka hapa alipo. Lakini Pacome Zouzoua amejumuishwa kwenye kikosi hicho cha Tembo kinachokwenda kushiriki fainali hizo zinazofanyika hapo hapo nchini kwao Ivory Coast. Lakini pia akizungumza, Pacome alisema ingawa amewahi kuzitumikia timu za taifa kwa vijana na taifa hilo, lakini akasema haikuwa rahisi kuitwa katika timu ya wakubwa. Lakini hapa alifunguka zaidi mara baada ya kuweza kupokea taarifa ya yeye kuitwa ama kujumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa Ivory Coast, ambapo kinakwenda kushiriki michuano ya AFCON mwaka 2023-24. Lakini hapa aliweza kufunguka kwa kusema kwamba nilikuwa mchezaji bora wa ligi msimu uliopita kule nchini Ivory Coast, lakini sikupata bahati kama hii kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa. Ndani ya muda mfupi nikiwa hapa ndani ya klabu ya Young Africans nimeweza kupata nafasi ya kuweza kuitwa na timu ya taifa. Hii ni bahati kubwa sana kwangu, alisema Pacome Zouzoua. Lakini pia mbali na Pacome Zouzoua, lakini pia mchezaji mwingine kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, huyu ni Luis Jose Miquissone, naye pia ameweza kujumuishwa kuitwa katika michuano hiyo na timu ya taifa ya Msumbiji katika michuano hiyo ya AFCON ya mwaka 2023-24. Hivyo Pacome Zouzoua ameweza kusema kwamba anajivunia kuitwa AFCON, lakini pia anasema anaishukuru Young Africans kwa kuweza kumbeba, kwa kuweza kumpa nafasi zaidi ama kuweza kumwamini na kuweza kuonekana anaweza kutumikia taifa lake, kikosi ya timu ya taifa ya Ivory Coast, licha akisema msimu uliopita alikuwepo kule nchini Ivory Coast, lakini hakupata bahati kwa sababu alikuwa anacheza timu ya vijana. Naitwa mwana michezo wako leo hata Super Defender Reporter wa Mashishi TV Official Moto Msemaji kule Instagram, nenda napatikana moja la Official Moto Msemaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, kote huko nenda napatikana moja la Official Moto Msemaji kule Instagram, Facebook, Twitter, kote huko nenda pamoja na TikTok, kote huko nenda tunapatikana moja la Mashishi underscore TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa, wala afu wa minkum.